Neno la Mungu lina nguvu sana katika uongozi wa aina yoyote. Ndugu zangu viongozi wa dini, dini na hasa kwa waaminio ni nyenzo na ni muhimili mkubwa sana wa kuleta mabadiliko ya kinidhamu na kitabia katika jamii. Na ndio maana hata mtoto anayesoma katika shule za dini wakati fulani tabia yake huwa inaweza kuwa tofauti na mtoto anayesoma shule za kawaida. Maana yake dini ina nafasi kubwa sana ya kubadilisha mwenendo wa nidhamu au tabia ya mtoto au kijana anayekuwa katika mazingira yoyote. Dini iwe yoyote, uwe ni Ukristo au uwe ni Uislamu, tumeona watoto wakilelewa katika misingi hii wanakuwa na nguvu sana ya kuweza kujisimamia kama vijana na kama viongozi wa leo na kesho. Kwa hiyo nataka pia niwathibitishie kwamba viongozi wa dini mna nafasi kubwa sana katika kila jambo linalotokea katika nchi yetu. Ndugu zangu viongozi wa dini, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 taifa linajiandaa kupata viongozi wa kitaifa katika ngazi ya rais, ngazi ya wabunge na ngazi ya madiwani. Wapo viongozi wa dini ambao ama kwa uelewa sana ama kwa kutokuelewa huwa wanadhani mchakato huu wao si sehemu, huwa wanadhani wao si sehemu ya mchakato wa kupata viongozi sahihi. Nimewaita hapa ili nije niwathibitishie kwamba kama mtalegea katika kuomba na kama mtawaachia wengine michakato hii, tutalia kwa miaka 5. Kwa hiyo viongozi wa dini mna wajibu wa kuomba kupatikana kwa kiongozi sahihi, kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha aombaye. Maana yake kupitia mitazamo na maono yenu na kupitia hodi mnayoipiga ili mfunguliwe milango kwa Mungu mwenyewe, nina hakika Mungu atatupatia majawabu kuhusu kiongozi aliye sahihi. Kwa hiyo niwaombe sana, tunaposema tunafunga na kuomba kwa ajili ya kiongozi sahihi, basi maana yake mjue tunataka kiongozi ambaye tukimwambia kuna rushwa imechukuliwa hapa, awe upande wa mwenye haki. Tukisema kuna mtu amebakwa hapa, awe kwenye upande wa mwenye haki. Tukisema kuna fedha za umma zimeliwa, awe upande wa mwenye haki. Madhara makubwa ya kupatikana kwa kiongozi ambaye hana mtazamo na hofu ya Mungu ni mambo makubwa sana. Jambo la kwanza, haki kwa wanyonge huwa haiwezi kupatikana kwa sababu kiongozi aliyeingia bila hofu ya Mungu husimama upande wa shetani. Na mashetani sio yuko mahali fulani mbinguni au mahali fulani. Shetani yuko humu humu na hujidhihirisha kupitia matendo ya wanadamu. Na kama yuko hapa hapa anajidhihirisha kupitia matendo ya wanadamu, maana yake kama hutapata kiongozi mwenye nguvu ya kukemea tu kwa sababu yeye ni sehemu ya uchafu huo, maana yake tujue sisi viongozi wa dini inawezekana kuna mahala tulilegea. Kwa mfano mdogo tu, mwimbaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile ameimba hapa, ameimba kuhusiana na masuala ya corona. Mimi, nyinyi ni viongozi wa dini, inawezekana tunaongea kwa lugha nyepesi sana, lakini hebu piga mahesabu kwa kizazi cha Tanzania ambacho watu tukitoka hapa huwa hatuna hela za hifadhi ya kula hata mwezi mmoja. Sasa ndio taifa lifungwe, halafu tukae ndani ya miezi mitatu, minne, mitano, hauendi shamba, hauendi kuabudu, haupandi gari, kwa sababu tu kiongozi wa nchi yetu amesimama kusema Na sisi tufanye kama walivyofanya Ulaya. Kila mmoja hebu atafakari kwa nusu dakika, taifa lingelikuwa wapi? Kuna taifa moja liko katikati hapa, sitalitaja, wamechukua fedha nyingi sana za mkopo kwa ajili ya masuala haya ya korona, na kwa bahati mbaya zaidi fedha nyingi zimeliwa, na hivyo ili waendelee kuthibitisha kwa umma na wa kidunia kwamba korona ipo, hawana namna ya kuendelea kufungia watu wao kwa sababu fedha zimewaneemesha wao. Sasa kwa maono ya Mwenyezi Mungu, rais wetu with confidence kabisa, tofauti na mataifa makubwa yaliyoendelea, akasema taifa halitafungwa na ugonjwa utatoweka. Kuna watu wakasema hii ni siasa, na nyinyi mtakumbuka viongozi wangu wa dini, mpaka wabunge wa vyama vya upinzani walitoka bungeni kwamba wataambukizwa haya magonjwa. Naombeni niwaeleze leo, mkawaambie waumini wetu, kama walitoka bungeni kwamba wataambukizwa magonjwa, mbona leo wametoa barakoa na wanafanya mikutano ya hadhara? Nani amewapa confidence hii? Mnajua mimi sipendi kuwa mwanasiasa kwenye vitu sahihi. Napenda wote twende kwa pamoja. Kama tungefunga makanisa, mimi nakumbuka niliwahi kwenda kwa baba pale kanisani, nikamwambia watu hawa ni wengi, hebu angalia namna ya kucontrol kidogo. Watu wanakwenda kanisani na hofu wameitoa pembeni, watu wanakwenda msikitini na hofu wameitoa pembeni. Tunaona pale Dar es Salaam hata baadhi ya mashehe wetu walitangaza msikiti kufungwa, uongo kweli? Lakini rais akawarudisha kuwajengea confidence kwamba hapana, fungua msikiti, kwamba hapana, fungua kanisa. Kule Kagera mmeona kuna hata askofu mmoja alisema hakuna ibada, kama mnakumbuka. Haya ni matatizo ya kuchanganya siasa na masuala yenye uhalisia katika taifa.
Sisi kwenye vitabu vya dini ni lazima tuheshimu mamlaka. Mamlaka ni serikali, sio vyama vya siasa. Kwa muda huu ndani ya nchi yetu mwenye mamlaka bado anaitwa Dr. John Joseph Magufuli, ndio mwenye mamlaka, ndio rais wa nchi. Mimi ni sawa na Chalamila, lakini Chalamila si sawa na mimi. Yeye ni mkuu wa mkoa, mimi si mkuu wa mkoa. Heshima lazima izingatiwe sana. Kwa kumalizia tena, usione narudia hilo neno, na maana nakumbuka kwamba nifike mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hawa wasomi wa dini ya Kiislamu wana somo linaitwa atashbihi kwenye ilmu balagha. Mimi nikiwa na mtoto wangu wa kike na mkuu wa mkoa na mtoto wako wa kike wamezaliwa siku moja, katika kufananisha kwenye ile tashbihi nitasema hivi: mtoto wangu mimi ni sawa na mtoto wa Chalamila, lakini mtoto wa Chalamila si sawa na mtoto wangu, kwa sababu mtoto wa Chalamila naweza nikamuoa, kwangu siwezi kumuoa. Lakini wote wamezaliwa siku moja, tarehe moja. Sisi wananchi wa Tanzania ni sawa na Magufuli, wote ni Watanzania, lakini Magufuli si sawa na sisi. Yeye ni rais, sisi ni raia. Lazima aheshimiwe, na kufanya hivyo, sijui upande wa lakini kufanya hivyo, kuheshimu mamlaka, unapata thawabu na Mungu anakupenda kweli kweli. Na kudharau mamlaka kunaweza kuhatarisha amani ya nchi kuliko haki tunayozungumzia. Heshima, nidhamu ndani ya makanisa yetu, ndani ya misikiti yetu ni jambo la hatari sana. Tusipoheshimiana sisi, amani inaweza kuwa tumeweka katika rehani. Kwa hiyo niwaombeni viongozi wenzangu wa dini, tuheshimiane na tuheshimu mamlaka, tumheshimu rais wa nchi. Amefanya mengi, wala haitaki watu tuyaone. Na kiongozi wa dini asiingize kwenye mambo ya kisiasa siasa. Vitu vinaonekana leo, tunaingia kwenye malumbano yetu, watu hawaoni miundombinu, nao mpaka watu waanze kuzungumza na kuvutana kwamba bora huko, bora huko, wapi? Miaka mitano ulikuwa unafanya kazi na nani? Na ulikuwa unaitii mamlaka ipi ndio Madarakani imekukosea nini na lini ulienda kuielekeza ikakataa? Huo ushauri wako, kwa nini uifikie wakati wa uchaguzi? Una mema katika fikra zako kuhusu amani ya nchi, au una lako jambo, au una sehemu ya kwenda kuhubiria hiyo injili yako, au una sehemu ya kwenda kuhubiria hiyo Korani yako? Tumuunge mkono rais wetu na tuiunge mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hakuna rais duniani, hakuna rais duniani, hata mataifa makubwa yaliyojipambanua kwamba ni super power ambao wameweza kudiriki. Unajua huko nyuma walikuwa wanasema Marekani nchi ya Kristo, na asante Mungu nilipata nafasi kuishi Marekani, ni kwamba wao mpaka leo hii na marafiki naongea nao mpaka leo hii wako kwenye shida, makanisa yalifungwa, wanalazimisha kwa nguvu, na msikiti mwingine ulifungwa huko Marekani. Wakati Tanzania ilipotamka tu rais wetu kwa imani ambayo sisi hata kabla hajachaguliwa tulihitaji rais mwenye hofu ya Mungu. Sisi tuliomba, hatukuomba rais wa chama gani, tulisema tunaomba rais wa yote mwenye hofu ya Mungu, na ni uthibitisho wa kweli. Mimi nitasema hivyo siku zote, kwa sababu tulimwona Rais Magufuli tangu ameingia, ana hofu ya Mungu, anamhofu Mungu, anaongea maneno na bila kujali anaabudu dini gani, lakini anamhofu Mungu inayosababisha kwamba nchi nzima iwe tuna rais kiongozi mzuri. Kwa hiyo nataka kusema hivi, mheshimiwa, na kuhakikishia sisi viongozi wa kiroho, mimi mmoja wapo, Rais Magufuli namkubali na tunamkubali na Mungu aendelee na tunamwombea kwa kazi mambo anayofanya. Nimetembea sasa hivi katika nchi kama nilivyoteleza mkoa mkoa, mahospitali yalikuwa chakari, ukienda hospitalini kulikuwa nanuka, lakini leo hata ukienda hospitalini hakunuki, kwa sababu unapita mahala pale, ni kwamba hata umegonjwa ungetamani ukae kwa muda kidogo maeneo hayo, kunapendeza. Mahospitali unapita kwa wilayani huko yanapendeza. Juzi nilikuwa kule Inyala sikupita, nimekuta hospitali imejengwa vizuri kijijini kule, inapendeza na kila mahali. Hii yote ni kazi ambayo tunaiona. Sasa haya mambo ya siasa, ninajua yako mambo ya siasa. Kwanza bahati mbaya nzuri nchi yetu na utitiri wa vyama yote, nawaza vyama vyote hivi, wakati mwingine ukiviangalia vingine njaa tu inasumbua. Si kwamba wote ni wanasiasa, ni njaa tu inasumbua. Na mpaka nikakumbuka kwamba kwa sababu zamani kabla sijakuwa mchungaji nilikuwa mimi nilikuwa kada wa chama fulani, sijui ninge watu kama hawa wote fikiri njaa, maana sio siasa sasa. Hata tuhubiri njaa na mawazo ya njaa jamani, lakini tukawa tunasema sisi watu wazima na tunapohubiri Mungu, lakini pia washirika wetu, waumini wetu wanaona ni watu wazima pia, sio watoto. Na uzuri wake sio katiba ya nchi yetu, watoto chini ya miaka 18 hapigi kura. Kwa hiyo walioko ndio wale wanaopiga kura wanaelewa nani atapiga kura. Mambo yanaonekana wazi, niwahakikishie kabisa amani itakuwepo. Tunaombea kama tunaombea, rais yupo hapa, mkuu wa mkoa tunakuombea, kuombea tunaombea, mbele yetu tunaombea, na amani itasheheni tu katika nchi yetu.